KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Jamaa yako hapa Shoeshine, Microphone Masala, Brazil Material. Hapa ni KASACO Media. Kama kawa kaida, zote ambazo zinakuwa zina make line all over the world zinakuwa ziko chini yetu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ya KASACO Media ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Wanangu wanakuaje?
Kama kawa inakuwa energy mzee wangu.
Energy? Mbona mna energy ya kutosha pamoja mapacha wanne au mapacha watano? Kwani mko wangapi?
Amna dasi bwana, sisi tuko 35.
Mpo 35. Sio 32 au 45.
Sio 32. Sisi tuko 35.
Mnafahamika kama Revolution kwa mimi ninavyowafahamu. Watu ambao wamefanya mengi, matukio mengi, matamasha mengi makubwa, mimi nikiwa shuhuda. Ilianzaje? Nani alikuwa mwanzishi akasema jamani, hem tujikusanye, tuue hili jambo, tuwe kama bendi?
Sasa hapo ujue ilikuwaje ujue? Revolution ilikuwa hivi. Kuna mtu anaitwa Jabili, kuna mtu anaitwa Silas, huyo hapa, Sila. Wao walikuwa na crew yao.
Sila ndio yuko wapi?
Huyo hapa bwana Sila.
Huyu mzee wa yange yange.
Mzee wa
Mzee kala suti kama yange yange.
Ama bwana, sasa kulikuwa kuna crew inaitwa Saluti before ya Revolution. Kwa hiyo Saluti ilivyokuwepo sasa na mimi ikabidi nitoke napotoka Kigamboni au vipi bwana? Inabidi nijoin Kawe. Kawe nikaja nikaikuta kama Saluti. Mjomba naye ikabidi atoke kwa kijiji.
Mjomba aenda kama nani?
Mjomba anaenda kama Bash.
Mjomba anaenda kama Bashnet.
Nani?
Bashnet.
Bashnet.
Moja kati ya madensa wakubwa sana Afrika Mashariki, sio Tanzania.
Afrika.
Afrika Mashariki.
Baada ya hapo bwana tukakusanyika kwa pamoja na tukaamua sasa tubadilishe kutoka kwenye Saluti tuje kwenye Mapinduzi, ndo tukapata Revolution. Kwa hiyo baada ya kupata Revolution kwa tukawa tuna choice sasa kuchagua watu. Sasa miaka mingi unajua Revolution tulikuwa watu 8. Lakini sasa hivi ndio maana umeona nimekutajia idadi kubwa, tuna watu 35, lakini wote hao ni dancers.
Leo mko watano hapa
Leo tuko watano, wengine wote wapo kwenye kazi. Unajua kuna shule nyingi. Kuna watu wengine pia wa center wanamaliza leo form 4, kwa wengine wameenda kwenye graduation na nini kwa ajili ya
kwenye utafutaji. Unaweza ukauliza kwa nini kuna Revolution. Tasnia ya dancing imeweza kubadilisha maisha ya watu wengi, kina Chino Wanaman, kina Angel Nyigu na wengine wengi, au sio bwana? Tumeona kuna wenzetu wamevuka paka boda wameenda viwanja wakitokea hapa Revolution. Ilikuwaje?
Ya hiyo hiyo kwa sababu kuna michongo inakuwa inatokea. Kwa sababu Revolution unajua kuna Revolution Dar es Salaam na kuna Revolution Zanzibar. Kwa hiyo sometime michongo mingi ya Ulaya huwa inakuwa inatokea Zanzibar. Kwa hiyo wanetu baada ya kwenda Zanzibar connect tu.
Siku moja nimeona tangazo la kampuni moja ya benki. Nikamuona mwanangu Kisoda yuko pale kama watu wa Kuganda. Ulipewa mpunga kiasi gani?
Ilikuwa siri ya benki ya CRB. Yapo hiyo tulikula milioni moja moja. Yaani
Milioni moja moja kwa heshima.
ngoja kwanza. Moja kati ya madensa ambao tuna sio kama najisifia.
Mnalipwa vizuri.
Kwanza kuna ngoja kwanza.
Kwa vizuri.
Si ndio maana kalasuti kali au
Ngoja niongee basi ya moyoni.
Tililika.
Unajua bwana, unajua kwanza densi kama densi kwa Tanzania imekuwa ikiwa chini sana na imekuwa ikidharauliwa. Densi imekuwa ikidharauliwa yani.
Kivipi? Kivipi?
Narudia mara mbili mbili.
Tunaona watu wanafanya vizuri kwenye dancing sasa hivi, na zamani ulikuwa ukimtaji dance unaweza ukaambia nitakupa hata soda au kinywaji. Lakini sasa hivi dance lazima umlipe pesa taslimu na pesa inaomkidhi yeye mwenyewe. Imedharaulika kwa maana ipi?
Imedharauliwa kwa sababu gani? Baada ya densi kuanza kukua, kuna baadhi ya watu bado yani wanaona kama densi bado ni
Asilimia ngapi ya watu katika 100?
yani wanaona kama densi yani si wanacheza cheza tu.
Asilimia ngapi?
Wana
Hata akiwa asilimia 15 wanatukata.
Wakiwa asilimia?
Hata akiwa asilimia 10.
Tuambie kitu kimoja wale ambao sasa leo hii wanaichukulia dancing poa poa. Tuambie kitu kimoja.
Kwa sababu watu ambao wanaichukulia dance poa poa, jamani dance haiko poa. Kwa sababu unaona sisi kwanza kitu kingine ambacho kanali watu ambacho hawajui. Unajua sisi tunashukuru Mungu kwa wale ambao Revolution ambao wale member wa mwanzo, kila mtu anamiliki nyumba yake unajua kupitia dance.
Watu wana mijengo.
Watu
Jamaa, usidharau dharau watu, tabia yako kudharau dharau watu, kuna mpela ambao unaangusha hela. Revolution kila mmoja ana kijengo chake.
hapo nyumba zetu ziko si polini, si Msangala Njoni.
Sio Nyanchiligati downtown.
Sona Nchiligati hapa hapa mjini. Hapa hapa mjini.
Bana, mimi hawa wanangu je, kwa nini na mind? Kwa sababu mimi lazima nitapata banda la uani.
27.
Baba
Alafu kitu ambacho nataka niongee, sisi ni moja kati ya madensa ambao tumeshiriki mashindano ya milioni 125. Milioni 100.
na 25.
Milioni 100.
Na 25.
Kwa sababu kibongo bongo kuna mashindano ya milioni 5, Tatu, 10.
Tatu. Au kombe la mbuzi.
Au kombe la mbuzi.
Au nyanya ya kopo. Jamaa, cha kumaliza na wanangu, au vipi bana? Wanangu Revolution leo kikubwa ambacho nimekutana nao hapa ni kuintroduce center yao, au sio bana?
Yeah, man.
Balo, hebu introduce center yako na uambie wa Tanzania kupitia Kasako Media, lakini pia mashavu ya kutosha kwa Kashindi Tax Service na Home Care, au vipi bana? Ndio wanaotupa energy na bump ya kutosha kuhakikisha kwamba tuna enjoy to the fullest. Hapa ni The Box, mimi jamaa yako Shoeshine Microphone Masala. Mwanangu Balo, maliza.
Bwana, sasa tuko hapa kuelekeza center yetu, au sio bwana? Sisi tunaitwa Revolution Center kwenye Instagram sehemu zote, au sio bwana? Revolution Center ni center ambayo inamkaribisha kila mtu, inamkaribisha kijana, inamkaribisha mtoto, inawakaribisha wazee, inawakaribisha pia watu wawekezaji. Kama kuna mtu pia ana hela yake pia anatamani kuwekeza kwenye kitu ambacho sisi tunafanya, kama kuna sehemu yoyote au kuna mtu ana ushauri wote pia anaweza akatucheki pia kwenye Instagram. Pia tunapatikana Kawe. Ukifika Kawe sehemu moja unapaita kanisani, au sio bwana? Kanisani utaulizia Kawe sokoni. Ukishaulizia Kawe sokoni, ukifika Kawe sokoni, tukimuulizia hata mtoto yoyote mdogo anakuleta Kawe Center.
Anakuleta.
Ukishindwa sana ulizia kwa saa mbili, saa mbili.
Bana, aliyokuambia usisikilize ushauri naye ameshauriwa. Kesho nayo siku. Bye bye.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.